Nikupe siri, hakuna maskini hata mmoja hapa.
I give you a secret. There is no any poor person here.
Listen, listen, sio kwa sababu nimesema. No, no, no.
It's not because I have said.
Sio kwa sababu nimesema.
It's not because I've said.
Ngoja nikuonyeshe kibibilia hakuna maskini hapa.
Let me show you biblically, there's no any poor person here.
Nifunulie kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 9. Najua dhiki yako na umaskini wako, alafu angalia bracket, lakini hujasoma hapo. Rudia kwa sauti. Alafu unajua maana hiyo bracket ni nini? Kazi aliyoifanya Yesu msalabani. To make you rich.
Kukufanya wewe kuwa tajiri.
Spiritual, all of us we have already been certified to be rich people.
Kiroho, sisi wote tumepewa cheti cha kuwa watu matajiri.
Wote hapa, hakuna hata mmoja.
Wote, all of us, all of us.
Kifo cha Yesu msalabani kina certificate iliyoandika glory so and so, he's a rich woman.
The death of Jesus on the cross imetupa cheti kwamba huyu so and so ni mtu tajiri.
So popote unapoingia unaionyesha sasa, you know, for the death of Jesus Christ I am a rich.
You know, kwa kifo cha Yesu mimi ni mtu tajiri.
Kwa hiyo hatuna maskini.
So we have no poor people.
It's a issue of understanding now.
Ni issue tu ya kuelewa hapa.
Sasa tunapokabili hiyo bloodline yako, kesho nitakuonyesha tuna certificate moja ambacho ni damu ya Yesu.
So when we deal with this bloodline of yours, tomorrow I'll show you. Tunapata cheti. That is the blood of Jesus.
That's our pattern now. Mpaka kizazi chenu kiseme,
Until your generation speaks that I know your tribulation,
najua dhiki yako na umaskini wako, bracket, lakini utajiri.
but
Hebu sema lakini utajiri.
you are rich.
Ni nini kinaweka hicho kitu kwenye bracket? The death of Jesus Christ in the cross. Tomorrow nitakuwa na kuonyesha siri iliyo katika damu ya Yesu katika kushughulika na bloodline.
Kesho I'll show you the secret of the blood of Jesus to deal with bloodline.
Siwezi kuambia ni watu wangapi ambao unakutana nao wana connection na watu wakubwa, lakini hamna mahali wanaenda.
I cannot tell you how many people I've met. They have a connection with big people, but they are not going anywhere.
Shida yake ni nini?
What is his problem?
Kuna shida ya kiroho.
There is a problem in the spirit.
Na ndio maana watu wengi walipogundua namna hiyo wakaona maombi hayalipi, wakatafuta waganga wa kienyeji, wanazindikwa asubuhi, mchana, jioni.
That's why when they discovered, they looked for witch doctors.
Yaani waganga wanaloga mpaka wana control akili ya kiongozi.
They are bewitched to control
Kiongozi huko alipo anasema namfuta fulani namweka fulani. Huu ulimwengu tulionao sasa
this world that we have today.
si ulimwengu tu wa kupiga piga makofi namna hii.
It's not the world of just clapping hands like this.
No, no. Ni ulimwengu wa kiroho.
It's a spiritual world.
Kama hujui ulimwengu wa roho katika hizi nyakati, hamna mahali utaenda.
If you don't know a spiritual world in these times, you are not going anywhere.
Kuna watu hapa mnakumbuka baba zenu walikufa kwa sababu mlishindwa kulipa hata dawa tu.
You remember your fathers were killed.
Mama aliumwa, hapakuwa hata na hela ya kumpeleka hospitalini.
Mother was sick, and they did not have money to take her to the hospital.
Umaskini unawaua.
Poverty kills.
Wengine umaskini umewasababisha wakabakwa.
Others, poverty has made them to be raped.
Umaskini. Hao ni wale watu nimesema ambao wamekuta wanaweza waka experience hata kifo.
These are the people that can be killed.
Napeleka mtu hospitali wanasema hatuwezi kumtibu.
You take this person to a hospital, they say, we cannot treat this person.
Leteni 200,000.
Bring 200,000.
Wanaanza kuchangishana 200,000.
And they start searching for it in vain.
Wakijitahidi sana inafika 62,000. Alafu wanapeleka.
And then they bring it to the hospital.
Daktari anamwambia hapana.
And the doctor says, no, at least maybe half of this would have continued.
At least ingefika nusu tungeendelea. Daftari mimi ndo hii ndo ya mwisho hii.
But they say, this is the last one.
Sasa muendelee kujipiga piga.
You continue searching for it.
Wanaendelea kujitafakari hapo, mtu anafia huko nyuma.
When they continue thinking, a person dies.
Poverty kill.
Umaskini.
Nimewaambia vifo vingine tunavyo hapa Tanzania ni vya kimaskini.
I've told you. Other death that we have here in Tanzania because of poverty.
Vifo vya bodaboda ni vifo vya kimaskini. Kama hamna wa kuambia, mimi nawaambia.
The death of boda bodas is because of poverty.
Mimi nimeenda hapo South Africa, Johannesburg, sijaona pikipiki barabarani.
I went to Africa Kusini. I have not seen any boda boda.
Honda, mshikaki, no.
We have not seen a motorcycle.
Hata bajaji sijaona.
Even bajaji, no.
Nimekaa hapo siku 5.
I've been there for 5 days.
Nilipokuwa nakaa pale nilikuwa natafakari.
When I was there, I was thinking,
Hawa ndugu zetu wanaokatwa miguu kila siku,
my relative that they always
hawa ndugu zetu wanaoanguka na bajaji na pikipiki kila siku, what's wrong?
fall with boda bodas.
I come to realize their poverty life.
Shida ni nini? I understood ni maisha umaskini.
Ndio maana kutembea kweli ni kuona.
That's why walking is seeing.
Unaweza kufikiria hapo kuna maisha, go around and see.
You might think that you have life, you go around.
Watch it.
Angalia.
Hapa ni South Africa tu hapa watu wanaamka asubuhi wanaenda.
Hapo tu Afrika Kusini.
Sijaenda miji mingine, mimi nimeenda pale Johannesburg.
I just went to Johannesburg.
Kama kuna mtu mwingine alienda akaona aniambie.
If somebody else went and seen,
Mzee wewe uliona? Mpaka unashangaa unasema hii ni dunia ninayoishi au ni nini?
until you are surprised. Is this the world that I live?
Nikitoa airport hivi hapa Tanzania naanza kusikia pi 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 pi.
If I come to the airport,
Juzi nilikuwa nakuja kanisani hapa, nikafika maeneo ya Masana nikakuta bodaboda amegongwa.
die. I reached at Masana, I saw a boda boda person was hit
Amegonga nyuma ya Costa, akarushwa juu, akaenda kupiga kichwa juu ya vioo akavipasua vya Costa, akarudishwa chini.
by a coaster and he was thrown on top of a mirror of the coaster, brought down.
Namkuta ndo anakaribia kukata roho.
And he was about to die.
Roho wa Mungu akaniambia shusha, shusha, paki gari hapo. Nikawasha hazard.
The Spirit of the Lord told me to stand here.
Nikashuka, nikamshika mkono.
And I took his hand.
Nikamwambia wewe ufi.
And I tell him, you will not die.
Hiki kifo hakiwezi kuondoa.
You will not die.
You never die.
Not die.
Kifo hakiwezi kuondoa. Damu zinamtoka kwenye pua.
Blood coming out of her nose.
Namuuliza unaitwa nani?
I asked her, what's your name?
Anasema sijui jina langu.
And I said, I don't know.
Amesahau hadi jina. And I say, young man, you never die before time.
And I said, young man, you utakufa.
You never die before.
You will not die. You will not die.
Hufi kabla ya muda. Wanaendelea kuita mapolisi.
They continued calling the police.
Wanachelewa.
They were late.
Nikasema mchukueni.
And I said, let's take him.
Nikachukua namba zake za simu, nikachukua simu yake nikajipigia, nikafanyia.
I took the contacts.
Baada ya muda wananiambia tumeenda hospitalini, tumepima ubongo, kichwa kiko sawa, hajapasuka popote. She is free. Hivi ni vifo vya kimaskini, tunakufa kama kuku.
These are the death of poverty. We die like chicken.
Kama kuku.
Like chicken.
1000 inamtoa mtu roho.
1,000 takes somebody's life.
Mmoja nimemwona ameandika historia, amesema msinitafute, ameenda kujiua, anadaiwa 500,000 tu.
One said, you should not search for me because he's old.
Anaenda kujinyonga 500,000.
5.
Umaskini unaoleta mauti. Wengine wanashindwa kulea familia zao, wanaamua wanywe sumu wafe.
Others cannot take care of their families. They decide to die.
Umaskini unaoleta mauti. Kuna watu mko hapa, ndugu zenu walikuwa frustrated na maisha mpaka wakajiua. They decide to kill themselves. Hii ni roho inayopita kwa njia ya damu.
This is the spirit that passes by blood.
Nani ataisaidia Tanzania?
Who will help Tanzania?
Lazima liinuke kanisa linalojua wajibu
It must raise a church that knows what to do.
kwamba moja si tu kuokolewa wanene kwa lugha, no, walete mabadiliko.
That's just not to be.
Na ndio maana mwaka huu tukasema tunajengea maskini.
That's why we said we're going to build for the poor.
Huwezi jua ni familia ngapi zina furaha. Mpaka sasa hivi tumekaribia kumaliza familia zote za kurepea nyumba.
Never know how many families are happy now. We are about to finish all the families.
Nao tunaenda kuanza familia moja kuanzia ya kwanza, ambayo tunaanza kuanzia sifuri.
We are going to start another family from scratch.
Unanyanyua unamkabidhi nyumba.
We are going to give them the houses.
Tuna vifo vya kimaskini.
We have death of poverty.
Mahospitalini watu wanakufa hawezi kulipa kodi, kulipa dawa.
In hospitals, people are dying. They cannot pay for medicines.
Wanaoenda kuombea watu hospitalini ndio watagundua.
Those who pray for those who are in the hospitals, no.
Kuna mtu unamkuta hapo unasikia hajahudumiwa.
You find a person
Kwa nini? Kwa sababu amepewa first aid tu.
cannot.
Nasema uongo mama nani? Wewe si ndio ulikuwa unaenda kuombea hospitali?
Wengine wanasema kwamba wameahidiwa kufanyiwa operation lakini inashindikana kwa sababu saa nyingine dawa hamna au fedha.
Ni watu wangapi hata mimi nimetaka kuwasupport kuwapeleka hospitalini?
How many people?
Naambiwa kama haijalipwa hatuwezi kuanza kwanza operation mpaka ilipo.
They cannot operate until
Nasema uongo? Wangapi wametoka vijijini huko wamekuja Dar es Salaam hapa? Na ndio maana kuna wakati mwingine Mungu akupe mzigo, tafuta chakula, omba msaada, nenda kawape watu hospitali.
may God give you. Go and help those people who are in the hospital.
Kuna watu wako hapa Muhimbili sasa hivi ninavyoongea, usiku huu hawajui wanakula nini.
There are people in Muhimbili. This night they do not know what they will eat.
Wako Muhimbili ninavyoongea sasa hivi, hawajui watalala wapi, hawajui wamekuja, wako hapo hawajui.
They are in Muhimbili right now. They do not know where they are going to sleep. They don't know.
Umaskini.
Poverty.
Mwingine ninavyoongea sasa hivi ndo anakata roho. Umaskini unaua.
Poverty kills.
Umaskini unaua.
Poverty kills.
Umeua vijana wa mama wengi.
It has killed a lot of men and women.
Wengine wamebaki hawana mguu.
Others do not have legs.
Walikuwa wanakimbizana na boda boda.
They were running after boda bodas, just looking for 1,000.
Wanatafuta laki tu. Wanatafuta elfu. Na boda boda, yule kijana niliyemkuta hapo chini ananiambia, mtumishi, nisaidie hata kama mimi sitapona. Hii pikipiki ni ya deiweka, nimekopa mtumishi. Ananiambia. Amekaa chini amelala, lakini anakumbuka natakiwa nilipe. Maskini. Ametoka hospitalini ananipigia simu, anambia mtumishi, nimepona lakini nisaidie, pikipiki yangu iko polisi, wasije wakaizuia, ndo chakula changu. Anawaza akitoka hata polisi arudi akajipige tena na pikipiki. Nani atalisaidia taifa kama kanisa halitasimama? Nyinyi watu wa Mungu, vijana wangapi wamekufa kwa sababu ya umaskini?
Huu umaskini umekuwa ni lango la adui kuondoa roho za watu. Bloodline ya umaskini have been removing many people's soul. Wengine wameamua wakajiuze barabarani. They sell their body. Hawana kitu cha kufanya. Mimi nimefanya ibada, huduma ya kuhubiria makahaba. I know what I'm teaching about. Hawana chakula, hawana mavazi. Ikikaribia mwisho wa mwezi wanatakiwa walipe kodi za nyumba, hawajua. Wengine wanakuja hadi makanisani. Wengine nilikuwa nawauliza maswali, ni mashemasi ndani ya makanisa, Pentecostal churches. They are prostitutes in the road. They sell their body so they can pay rent. They sell their body na kanisani wanakuja wanakaa. Poverty imesababisha watu wanauza miili yao, wanapata virusi vya ukimwi. Wengine tulikutana nao walibakwa wakaharibiwa maumbile yao nyuma na mbele. Ikalazimu tukawapeleka kwenye hospitali, wakafanyiwa vipimo, wakashonwa tena upya. Unacheza na roho hizo. Umaskini unaondoa roho. Mtu asikwambie umaskini kitu cha kukifurahia. Umaskini huu huo unaletaga mauti. Kuna watu ambao mko hapa mmepoteza ndugu zenu kwa kweli, kama sio umaskini wasingekuwa wamekufa. Kama si umaskini wasingekuwa wamekufa. Lakini kwa sababu ni issue ya bloodline, adui anatumia umaskini huo kama kitanzi kuhakikisha anawaua hawa. I know you are here. You are here to bring revival. I know you are here, precious Holy Spirit. Nataka ulililie taifa la Tanzania kama dakika moja. Mwambie Mungu unaweza kututoa kwenye umaskini. I know you are here, precious Holy Spirit. Ha mama. I know you are here. Huwezi ona umuhimu wa kuomba maana hujabanwa vizuri. I know you are here, precious Holy. Tunaenda kwenye serikali za mitaa uchaguzi, Mungu atupe viongozi wenye uchungu. Tunaenda kwenye serikali kuu, Mungu atupe viongozi wenye uchungu na nchi. I know you are here, precious Holy God. I know you are here, precious Holy God. Sema neno dakika moja. I know you are here, precious Holy. Jililieni ninyi na watoto wenu. I know you are here. You are here to bring revival. I know you are here, precious Holy Spirit. I know you are here. You are here to bring revival. I know you are here, precious Holy Ghost. Holy Spirit, carry me home. Carry me on. Holy Spirit, carry me on. Carry me on. Mwambie Mungu neno juu ya taifa. Tumaini tu. Haleluya. Ewe mwana wa Mungu, oh, nainamia kwako, niponye, ponya wangu. Nani atanitazama siku ya mateso yangu? Wengine wanao watu siku ya mateso yao, pindi wapatapo shida, ndugu wanajitokeza, tena ndugu wazito.
Jua shida zangu. Je, wewe ndugu yangu, nani akusaidie? Siku ya mateso yako, nani akuhurumie? Twaimba msaada, msaada wangu ni omba, omba. Siku ya mateso yangu, msaada wangu ni Yesu. Msaada, msaada wangu ni Yesu. Oh. Siku ya mateso yangu, msaada wangu ni Yesu. Msaada, msaada wangu. Lete hiyo bendera ya Tanzania. Karabashatarabasa karabashanda rabasia. Rabashanta rabashanda rabasika rabashanda. Rabosha kararabasa kararabashanda rabakusi. Rababosha kararabasa. Robosha kararabasa kararabashanda rababa. Inua mikono yako, omba juu ya nchi. Rabasanta rabashada. Zunguka, zunguka, hakikisha uko kwenye mstari. Kanisa, nyosha mkono, omba juu ya nchi. Rabashanda rabasika rabashanda rabasa. Rika rabashanda rabasa. Wewe unaweza kututoa katika umaskini wetu. Wewe unaweza kutukomboa e Bwana, katika jina la Yesu aliye hai. Unaweza kutukomboa katika umaskini wetu. Rebo shakara rabasa. Rikanda rabasa karabashara. Rikara rabasa karabasa. Rebo shanda rabasa kararabosa.
Shakabobo rebo kopo saka yepopo ribisikapo shekepo samboropopo sakaya shiboro sakapo popo ribikisa ei shakapo. Katika jina la Yesu tunang'oa kila pando la umasikini kwenye kila taifa, kwenye kila bendera. Pando la umasikini tunaling'oa leo katika jina la Yesu.
Ikumbuke Kenya, ikumbuke Uganda, ikumbuke South Africa, ukumbuke watu wako, wabariki e Bwana, achia baraka e Bwana, achia baraka e Bwana.
Watu wote uliowapanda kwenye mataifa hayo, Bwana, Bwana, tunawaweka mikononi mwako jioni ya leo, jioni ya leo Bwana, tunang'oa kila pando lililopandwa kinyume chako juu ya watu hawa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Rikaya bashanda rabasi sikitererebo sitererebo rebobo sakayandarabo sekererebo sekererebo shandererebo sekererebo sekererebo rebobobo shendererebo rererebo shandarabo rererebo shandererebo rebabababababa sere rebobobobo rererebo shandarabo rererebo shandarabo sekererebo shanda rererebo shandarabo rerarabababababa sere sekararababa rekararabo shenderebo sekararabo shenderebo rekararabo shenderebo rabararabo sakararabo rikararabo zekararabo yakararabo zekararabo rekararabo shakararabo zekararabo mandararabo seketererebo rikararabo
Ashakaparapukusakapae yepo sakaya tarababo. Wewe pando ovu, pando la umasikini kwenye kila taifa, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Achia kila nchi, achia bara la Afrika, achia bara la Afrika, achia bara la Afrika, Afrika Magharibi, Afrika Mashariki, Afrika ya Kati, kila eneo katika bara la Afrika, Afrika ya Kusini. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Oshakapapo, sherebe, sakapo, umasikini, toka Afrika, toka Afrika, toka Afrika, toka Afrika, toka Afrika, toka Afrika, toka ndani ya Afrika, toka ndani ya Afrika, achia Afrika, achia Afrika, achia Afrika, in the mighty name of Jesus, in the mighty name. Shakapara, tunaita utajiri, tunaita baraka, Afrika baraka, Afrika baraka kwa jina la Yesu. Laana ya umasikini, toka Afrika, toka Afrika, toka Afrika, toka, toka kwenye bara la Afrika, toka, toka kwa jina la Yesu. I deliver Africa, I deliver Africa na mataifa mengine yote.
seketeteraba seketererebo shanda.
Bwana, we deliver them, we deliver them in the mighty name of Jesus.
Haleluya. Inua mikono yako. Baba, tunainua bendera hizi kama sauti katika ulimwengu wa roho kwenye mataifa, hata yale ambayo hayajawekwa hapa.
Wako wacha Mungu wako ambao wanakutumaini usiku na mchana. Wengine wametafuta utajiri. Oh Bwana, ninakusihi Bwana, neema yako ikafunuliwe, ikafunuliwe pale China, South Africa, Uganda, Sweden, Jordan, nchi zote e Bwana, Italy, Malawi, Israel, Tanzania, Rwanda, German, Mungu uliye hai, Somalia, South Africa, America, oh Lord, USA, Canada, Nigeria, United Kingdom, Switzerland, Mandoribo Shanda, Egypt, kila mahali e Bwana. Ulisema Yesu, utaamuru utajiri wa mataifa utujilie. I use this point, oh Lord, and I cry, oh Lord, watoto wako ruhusu utajiri wa mataifa uajilie kwa ajili ya utukufu wako. Walio China, walio Tanzania, walio Canada, walio South Africa, walio sehemu mbalimbali, walio Tanzania, walio Nigeria, utajiri wa mataifa, utajiri wa mataifa, utajiri wa mataifa, utajiri wa mataifa uachilie e Bwana, uachilie e Bwana, walio Switzerland, mahali popote Bwana. Inua mikono yako, mshukuru Mungu aliye hai. Asante Yesu. Asante Bwana. Asante Yesu. Asante kwa ajili ya taifa la Tanzania. Asante kwa ajili ya serikali za mitaa, uchaguzi na hata serikali kuu. Utainua viongozi wanaokupenda, wanaolishika neno lako na wanaoyasimamia makusudi yako katika jina la Yesu. Oh, amen.